Wafanyakazi wa serikali kwenye sehemu mbalimbali nchini Iraq jana walipewa siku ya mapumziko baada ya joto kupanda na kufikia nyuzi joto 50. Mji kadhaa ya nchi hiyo jana iliongoza kwenye orodha ya sehemu zilizokuwa na joto kali kuliko zote duniani. Hali hii imekuwa ikiendelea nchini Iraq tangu mwezi Julai katikati, na hali hiyo inatabiriwa kuendelea hivyo. Wafanyakazi wengine wamepewa hadi siku 4 za mapumziko. Iraq ni moja ya nchi zinazoongoza kwa joto duniani. Hata hivyo, wakazi wanasema kuwa hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kufuatilia habari zetu za nje na ndani pia, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.